Sasa kulikoni, amani tunaivunja wenyewe, vinyesi visimani, nyumba wanazitia moto we. Kwa jina naitwa Naifat Omar, kwa jina la sanaa napenda kuitwa Angel au kipendo naniita Malaika. Changamoto nilokutana nazo ni nyingi sana, kwa sababu kwanza nilikutana na changamoto ambayo ilionikabili mimi niweze kuihifadhi nyimbo niiweke katika akilini mwangu, alafu niende nikarekodi. Alafu katika kitu chengine labda katika mazoezi pia nilikuwa nikikosolewa sana, alafu katika kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana napokosolewa alafu nikawa sijui. Hicho ndo kinachoniuma. Napenda nikosolewe alafu niweze kujua kile kitu ninachokosolewa. Mwanzo nilikuwa yani sijawahi kurekodi nyimbo, cha kwanza. Alafu cha pili nilikutana na changamoto ambayo nilikuwa yani tunaenda zetu katika location mbali mbali tofauti tofauti, yale mazingira nilikuwa bado sijaanza kuyazoea. Nilijisikia vizuri sana, nilijisikia yani ni mtu mwenye furaha sana, alafu nilijiona nishakuwa yani bonge la star yani. So kwanza nilikuwa sina pumzi. Yani kitu pumzi nilikuwa sina sasa, kwa sababu ninapoimba kwanza pumzi zinakuwa zinanibana, yani kitu hicho pumzi sina. Tunawaahidi yani tutafanya kazi kwa bidii, alafu tutaendelea kufanya kazi kuliko hizo za mwanzo walizoziona. Yani tutazidisha juhudi mara mbili, mara ya tatu na mara ya nne. Ushauri wangu kikubwa yani watupe moyo, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama moyo. Unaweza ukamkuta mtu kaiona nyimbo yako alafu baadaye anakukuta njiani anakwambia pale umeimba vibaya, pale umeimba hivi, inakuwa sio vizuri, kwa sababu anakukosheta tamaa kwanza cha mwanzo. Alafu cha pili anakuwa anakuvunja mudi ya kufanya kazi.
Kwa jina naitwa Zuleha Waziri Hamisi, ni msanii wa maigizo, pia ni mwimbaji kutoka katika kikundi cha Dhahabu kinachomilikiwa na kikosi cha Valantia Zanzibar. Changamoto ya kwanza ni nyimbo yangu ya mwanzo kuimba. Mi ni mwimbaji wa kasida. So nilikutana na changamoto nyingi tu kwa sababu huku utaambiwa nyimbo haihaniwi sana na mimi nishazoea kuhani, kitu kama hicho. Kilikuwa kinanikosti sana. Uzito upo kutokana ndo hivyo kama nilivyosema mwanzo, kasida unatakiwa uhani, kuna nyimbo kama hii ipo pengine mfumo wa Bongo Flava hutakiwi kuhani. Unaelewa? Ipo hivyo yani. Swala zima la video, nawaahidi video ipo na tupo njiani kurekebisha swala hilo, ila nawaahidi kwamba ipo. Ushauri nilionao, mtu kama ana kipaji naomba akioneshe, kwa sababu sijajitegemea hata siku moja kama nitaimba nyimbo alafu itaonyeshwa ZBC. Nilikuwa wakati naonyeshwa nyimbo hiyo nipo maeneo fulani hivi, napigiwa simu na mama, tunakuona hapa. Yani nilijisikia raha kwa kweli, nilijisikia raha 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 sana. Ni mchezo wangu wa mwanzo kushiriki katika igizo lile. Pia katika igizo lile kulinitokezea changamoto nyingi tu, kwa sababu ndo kwanza mara ya mwanzo nafanya mambo yale, yani nafanya huku natetemeka, sijiamini, nafanya ndivyo sijui sivyo, hivyo ndo ilivyotokea. Yani bonge la furaha sasa, yani sikutegemea, kwa sababu filamu zilikuwa nyingi na kila mtu alikuwa anategemea kushinda, hakuna alikuwa anategemea kushindwa. Kwa hiyo baada ya kujisikia mshindi wa tatu pia nilifurahi sana sa. Thank you na wewe pia.
Kwa jina naitwa Sabra Suleiman, ni msanii wa kikundi cha Dhahabu Media kinachomilikiwa na kikosi cha Valantia Zanzibar. Changamoto ni nyingi. Kwanza unakuta walimu wanapata taabu kuanzia kutufundisha sisi kutoka kuimba mpaka kuhifadhi kukaa kichwani. Changamoto ni nyingi. Ukiangalia sisi ni bado wadogo. Alafu vitu kama vile pale tuna perform hadharani kwa watu, unakuta mtu shooting anashuti, yani ya kwanza inakuta yani haijakaa sawa, mwalimu anakurejesha tena, unakwenda tena ya pili, yani anahakikisha mpaka inakaa sawa. Changamoto ni nyingi. Kuingizwa studio ni mara yangu ya kwanza, nikakuta najiamini, kujiamini na kuwa tayari. Hicho ni kitu ambacho unaweza ukajipa moyo wewe mwenyewe binafsi. Cha kuambia video ipo na wakae tayari, panapo majaliwa itatoka tu kwa uwezo wa Mungu. Yaani wakae tayari, kuna mambo mingi na mazuri tu Tutawaonyesha mbele yao au kwenye television.
Kwa majina naitwa Eshe Mohamed Abdallah, ni msanii kutoka kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ. Nilijisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho kile, yani nilikuwa na matumaini nacho, nilikuwa nakitaka ipo siku ijitokezee kama hivi na ndo kimetokea. Kwa hiyo nilijisikia vizuri. Changamoto nilokumbana nayo ni ya kucheza. Hiyo ndio changamoto iliyonikabili, yani ilionikuta katika hii nini audio, katika hii nyimbo tuliyoitoa. Kwa sababu nyimbo ilikuwa iko ni ya slow, kwa hiyo mimi nikawa naenda niko nje ya biti. Ni kama hivyo. Ndio hivyo hivyo, nimejitahidi, ni jitihada tu. Na kile kitu ambacho napenda nikaona bora nijitahidi niende vile ambavyo inavyotakiwa. Hamna hicho kitu. Yaani ni mtu tu anajengea ile, kama kachaguliwa mtu fulani basi itakuwa yani ameshaijenga tayari, mbona mtu huyu na huyu wako hivi. Yuko na ukaribu wa mwalimu, kwa hiyo anajenga ile picha ambayo basi itakuwa ni mwanamume wake. Lakini haiko hivyo, unachukuliwa kwa sababu na ile jitihada yako ilivyo. Ilikuwa ni kubwa sana na wakanipongeza, wakanambia hongera, basi ndio ujitahidi na ni kama hivyo. Lakini nilijisikia furaha, yani kujiona na nimefikia pale ambapo yani ni sehemu ambayo nilikuwa naitaka. Hamna, wameridhia, yani kwa hichi ninachokifanya wameridhia. Kwanza mama yangu mimi hapa ni msanii na yeye ameanzia kwenye ngoma, amekuja kwenye taarabu mpaka sasa hivi yani ndo amestaafu, lakini bado hajastaafu hivyo, bado anaenda yani kama msanii mstaafu. Kwa hiyo na mimi nilivyoingia huku amefurahi, yani nafuata kule ambapo yeye ametokea. Fatma Juma Shamte ni msanii ambaye anamilikiwa na kikundi cha Culture Musical Club. Ni hivyo.
Kwa jina naitwa Kulthum Hussein Saidi, ni msanii wa maigizo kutoka Dhahabu Medium inayomilikiwa na Valantia KVZ. Namshukuru sana kiongozi kwa kuwa kwa kuniona mimi naweza kuimba, ndiyo akanichukua katika kuimba katika hatua ile ya uchaguzi wa amani. Changamoto nimekutana nazo nyingi tu. Ya kwanza nilikuwa kwanza si mzoefu wa kuimba. La pili nilikuwa ile sauti inavyotakiwa sivyo ninavyoimba. Ilikuwa ni mara ya kwanza kuanza kuigiza. Kwanza nilikuwa sina idea ya kuigiza. Alafu nilikuwa vile bado ndo haza mwanafunzi katika ile fani ya kuigiza. Wapenzi nachoahidi, nawaambia wasubiri kazi nyingine nzuri kuliko zile zipo njiani zinakuja. Wakae mkao wa kula, wasubiri kazi mpya zilokuwa bomba na zilokuwa nzuri kabisa kushinda zile za mwanzo. Mwalimu alinichagua kwa sababu aliniona katika kipande changu naweza kuimba na nitakiweza kukiimba. Ndio maana akanichagua nikawa katika kipande kile cha kuimba.
Kwa jina naitwa Ruwaida Jabir Hassan, ni msanii kutoka kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ. Katika changamoto nilizokumbana nazo ambazo siwezi kuzisahau, kwanza pumzi. Pumzi ilikuwa si hatuna, maana si peke yangu, hatuna. Yaani hiyo ni changamoto kubwa inayotukabili, pumzi hatuna. Nilijisikia raha, yaani siamini, sikutegemea. Nilikuwa yani ile Madagascar siipati.
Hebu irejee tena, inaitwaje?
Madagascar.
Madagascar, Madagascar.
Madagascar. Nilikuwa siipati sawa sawa. Kwa hiyo ndo wakanitunga hilo jina Madagascar, Madagascar. Msanii yani jina utalotungwa ambalo limekutoka we mwenyewe, huwezi kulichukia. Ushauri wangu kwa jamii, yani mtu mwenye kipaji asijifiche fiche nyumbani, akionyeshe na kitaonekana. Hata yani akikibanabana hakitokuwa, yani itakuwa mwenyewe tu anacho, mimi najua kitu fulani, kwa hiyo hawezi watu wakajua. Kwa hiyo kama hivi umeenda sehemu, umekionyesha kipaji chako, inapata watu tofauti kukujua na kukuona.
Kwa jina naitwa Behesha Mustafa Matata, SOS kiongozi kutoka KVZ. Mimi kama kiongozi nilikumbana na changamoto nyingi sana. Changamoto ambazo ni kwanza, kama ikiwa wanafunzi na ikiwa ndo kwanza mara yao ya mwanzo kufanya lile suala, mpaka pale tukafanikisha, tulifanya kazi kubwa sana. Tumerekodi nyimbo ile mpaka pale ilipofikia.
Tulijitahidi sana, ila mimi naomba maombi yangu kwa wasanii wasikate tamaa na jambo hili hapa, kwa sababu ndo kwanza tunaanza kuchipukia kwenye kwa sanaa yetu. Naamini tutapoendeleza mwendelezo huu tutaweza. Na vile vile naomba vile vile kwa ambao wana ujuzi kama huu au wanopenda kitu hichi hapa cha uimbaji waje tuungane nao. Na pia vile vile natoa maombi yangu kwa viongozi, watapoona kazi kama hizi hapa, basi wawe na changamoto za kututafutia vitendea kazi ili sanaa yetu izidi isifike kama sanaa nyinginezo za wenzetu. KVZ ni kikosi kama vikosi vingine, na pia sio kama KVZ ni kazi yake ulinzi tu. Hata kwa upande wa sanaa pia KVZ imejipanga na sanaa. Ina sanaa tofauti tofauti, ina sanaa ambayo inaenda na wakati sasa hivi ya tarabu, ina sanaa ya dumbaki, ina sanaa ya sarakasi, ina sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo kwa kweli KVZ imejipanga na sanaa zote na nyingine nyingine ambazo ni sanaa hizo nyingine kama za kuchezea moto na fani mbalimbali, mchezo wa chatu na kadhalika. Kwa hiyo wasione kama KVZ ni kikosi ambacho cha ulinzi tu. Kwa hiyo sisi tunajitegemea na fani zote za sanaa za uigizaji na mambo mengine. Mimi sanaa zote napenda, sanaa ya uigizaji, sanaa ya uimbaji, lakini bado haijafika wakati wa kuperform kuimba, lakini naamini iko siku na mimi nitaperform kuimba. Mimi muigizaji. Kwenye uchaguzi wa amani mimi nilicheza kama diwani. Mimi nilicheza kama diwani na vile vile na filamu nyingine hivyo hivyo nimewahi kucheza. Matangazo ya wanasheria pia nimeshawahi kutoa tangazo la wanasheria. Kwa hiyo kwa hili hapa mimi najivunia katika KVZ yetu, tunaweza. Isipokuwa nachoomba tu wakubwa wetu wajipange, wajue kama sanaa ni vipaji na sanaa ni biashara. Katika kwa upande wetu viongozi wetu lazima waamini, wasione kama sanaa ni vurugu tu, wajue sanaa ni nini, ili waiwezeshe sanaa, waipe kipaumbele, waitafutie vitendea kazi ili na siwe tuwe juu kama walokuwepo wenzetu vikundi mbalimbali. Mimi nawaambia jamii ambao wale wana vipaji wasikate tamaa, wajifunze. Zanzibar tuna vipaji hasa vya uimbaji taarabu. Sanaa si uhuni, wakaona sanaa ni uhuni au mtu kaonekana kama anaimba au kenda sehemu yoyote ni muhuni. Sanaa ni kipaji. Kwa hiyo yoyote anacho kipaji chako au anapenda hichi kiti cha uimbaji aje hapa aonekane, au aimbe au atafute kikundi chochote ajiunge, afanye hiyo fani.
Kwa majina naitwa Hamisi Ali Lucas, nipo kwenye kikundi cha Dhahabu kilichomilikiwa na kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ. Ni mwalimu mfundishaji wa tasnia ngoma za utamaduni, nyimbo kama hizo ambazo zinaonekana tarabu pamoja na nyingine nyingine. Tumetoa vitu vingi sana katika kikundi chetu ambavyo kuwa na sasa hivi vina hiti na tunatoa mbali, na Mungu atujalie tufike zaidi ya zaidi tulipofikia hapa. Kikundi cha KVZ ni kipana sana kwa sasa, ambacho kuwa kimemiliki vitu baadhi ya vitu vingi kama sarakasi, ngoma za utamaduni, maigizo, nyimbo zenyewe ambavyo kwa tunazisoma na vingine vingine ambavyo kwa tunabuni kila kukicha, ili mradi kikundi chetu kikue na kiwe kina upana zaidi katika sanaa yetu. Ni mara ya mwanzo hata na mimi kama walivyojindabu wanafunzi kusema au kutunga katika zile tasnia zile pale za nyimbo. Lakini yote hii ni msukumo wa baadhi ya watu fulani ambao kwa siwezi kuwasahau kwa karibu karibu kwa hapa nilipofikia sasa. Nashukuru sana viongozi wangu waliokuwa ndani kule, akina Ande Hasani, Mode, Fande Kasim, Fande Behesha na watu wangu ambao kwa karibu ambao wananipa support sana, kunipa msukumo wa hali ya juu, siwezi kumsahau. Mtu mmoja anaitwa Abdul Latif Abdalla Ali maarufu Njilili, ambao wananipa support sana na kunipa motisha, nafanya hivi basi nafanya hivi, nafanya hivi. Vile vile kuna mtu mmoja ambaye kwa nitabasamu siwezi kumsahau, yani mke wangu nyumbani, ambaye kwa ananisaidia hata katika haki ya uandishi. Nifanyie mke wangu nisaidie hichi, hivi na hivi, lakini bwana kwa faida yao wenyewe bwana na bismillah. Haya sawa, lakini tunapata kuandika kwa ujumla. Tumejaribu kutoa nyimbo moja ya kumwaga Dr. Shein ambayo kwa nyimbo yangu ya mwanzo hata na mimi mwenyewe binafsi kuweza kuifanyia kazi huko. Tumeangalia vipaji vya wasanii tukabaini vipaji vipo na sisi tusiwepo chini kama walikuwa wenzetu. Nikawa trainee ni Ashura, Abduli, Ali, Hadia. Nimebaini pale wanaweza kufanya ile pale kazi. Baada ya kutoa kile kitu kile pale, nikasema hapa haina haja ya kukaa sana kutokana na uwezo upo, wacha tufanye na tuendeleze kufanya vitu vingine zaidi ya na zaidi ya. Kwa hiyo tumetoa mpaka sasa hivi na nyimbo kama 5 hivi kama sikusei. Kwa heri Dr. Shein, Amani, tarabu ya kumpongeza Mheshimiwa Mwinyi, rais wetu, na zipo mbili za kumpongeza Mheshimiwa Mwinyi. Na sasa hivi tumeandaa kitu kingine kipya kwa ajili ya sherehe za Mapinduzi. Nacho kwa muda wote kuanzia leo hii tunaweza tukakiona hewani kinatambaa. Tusishangae, ni nguvu zetu pamoja na wasanii wetu ambao wamejitolea kwa moyo wote ile pale kwenda kufunction vitu hivi hapo kwa ujumla. Siri ya mafanikio hakuna chingine isipokuwa ni jitihada zao wenyewe binafsi na jitihada za walimu kwenye kazi. Basi utambue pale bwana, sasa hivi tunafanya kazi. Nashukuru Mungu kwamba watoto wanajifahamu na kujielewa kama sasa hivi bwana, sisi tupo katika majukumu ya kikazi. Unapompa mtu kitu wanafanya kazi, kwa sababu kupe siri ya mafanikio. Nyimbo yetu ile ambayo kwa ya tarabu kumwaga Dr. Mwinyi ni nyimbo ambayo kwa haikuandaliwa kusema kama mwalimu kakaa mwezi au wiki au siku ngapi kufanya. Amini Mungu na mtu, baada kilipotoka kile kitu tu hapo kwa hapo, fanya hichi, mwanafunzi nambana fanya hichi, basi anafanya, nampa uhuru nambana, nampa uhuru nambana, ili mradi kile kitu kiwe sahihi kwa muda ule pale na vile nilivyokuwa nataka mimi mwenyewe binafsi. Lakini Mungu kasaidia, wale watoto wameelewa jinsi gani ambavyo kwa tunataka, na jopo langu ambalo nilikuwa nimekutajia mwanzo wamefanya kitu kizuri kama ambavyo kwa mnavikiona. Kwa hiyo ni ushirikiano pamoja na jitihada zao wenyewe binafsi na za walimu zimesababisha mpaka tukafanya mambo yale pale ambao kwa kila mtu anasifu kiukweli tumefanya kitu kizuri. Ni hayo. Kikundi chetu sisi kimemilikiwa na kikosi cha KVZ. Ni ufanisi wa kazi zetu ambazo kwa upo. Na vile vile katika mambo ya utawala ambao kwa tunapokuwepo. Huyu nataka hili, nataka hili, kwa sababu kuna kazi za ndani, kuna kazi za watu ndani. Sisi tumeajiriwa kwa sababu ya ulinzi kiukweli. Sanaa ni tawi kama matawi mengine yanapokuwa katika kazi zetu. Kwa hiyo inakupidika pale ambapo kwa tayari ushatunga kitu, kwa mfano bana kuna hichi hichi, lakini ndani kwa kuna kazi zetu nyingine za kufanyika ambazo kwa ni za muhimu na za serikali zaidi. Inabidi ukazifanyie kazi, uache nezi hapa pale, kichwa kinakuwa kinakugonga. Huku muda tayari ambapo kwa nani, huku wizara inakutaka ukafanye kazi fulani, lakini na huku jeshi linakutaka ukafanye kazi fulani. Sasa pale ninapoiona sasa naenda kufeli. Wakati swala lile pale ninapokuwa tayari umefeli, watu hawaangalii kama kikosi, na kuangalia wewe kama wewe mwalimu umefanya kitu gani kwa muda hapa, wanafunzi mwatrainie vipi kwa muda hapa. Kama hiyo nyimbo niliyokuambia tumefanya kitu cha hapo kwa hapo kutokana na hali ya nchi ilivyokuwa, kutokana na hali ya kazi ilivyokuwa, imebidi tufanye kazi ya huku na huku, na tumeitunga kipindi kile ambacho kwa kipindi kile cha wakati mgumu yani. Watu wako katika mambo ya standby, wana kazi zao, mimi kutaka tunaumiza kichwa na jopo langu tunafanya kazi gani hapa, tufanye hichi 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 hichi. Kwa hiyo tumefanikisha katika masuala katika wakati mgumu. Lakini chingine katika masuala ya ule uongozi mkubwa ambao tunapokuwepo humu ndani, yani kila mtu anapokuwa na mamlaka yake, kwa sababu eneo ambalo analifanyia kazi ni eneo dogo. Hapo hapo nataka tufanye activity zote. Yani ngoma inatakikana hapo hapo, sarakasi wanatakikana hapo hapo, waimbaji wanatakikana hapo hapo. Kwa hiyo nakutana na ile changamoto ambazo kwa hatujui tufanye, kwa nini napata wakati mdogo wa kufanya kazi. Ni hivyo. Matatizo yalikuwepo madogo madogo sana ambayo kwa sasa hivi tayari yasharekebishika. Sijui naweza kusema kwa sasa hivi matatizo hayapo, kwa sababu mpaka juzi watu wameenda kushiriki kikundi cha taifa na wasanii wa KVZ vile vile wameshiriki. Hawapungui wanne, kashiriki Fatuma Juma, kashiriki nani Shara Salum Alfani, kashiriki Hussein Fereji Azani, kashiriki Ali Osman Abdalla. Kwa hiyo kama kuna matatizo basi tayari mambo yote yamekwisha, na sasa hivi tuko katika ule mstari mmoja ambao uko vizuri zaidi. Sasa hivi kinachotokezea tunafanya kazi kwa ujumla. Haya matatizo mengine madogo madogo yalikuwa juu ya wenyewe taasisi na taasisi, hatuwezi kuzizungumzia sisi kwa hapa mbele za watu. Mimi ushauri wangu sasa hivi ni kupata support na mashabiki kwa nguvu yani zaidi.
Ili kuweza kufanikisha mazuri, kwa sababu mambo yote yanavyotakikana, hata unapoona huo mpira wa miguu watu wanacheza kwa uwanjani, yani bila yule mashabiki basi unakuwa mpira mbaya na unakuwa unakosa ladha. Kwa na sisi tunahitaji mashabiki wana kutupa support, kama kutoka kuna wadhamini mbalimbali ambao kwanza kusema bwana, sasa hivi sisi tunadhamini kikundi chetu hichi hapa, basi tunaomba msaada iwe hivyo ili pate tuendelee na sisi tuwe kama wenzetu au kuliko wenzetu zaidi ya.